Ndugu zangu wapenzi watazamaji, hata sina mengi ya hivyo, isipokuwa nataka tusaidiane. Kuna dawa mbili nzuri sana dhidi ya matatizo ya giza. Maradhi tuliokuwa nayo dunia nzima, tunaugua maradhi ya sampuli tatu. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya akili, maradhi ya pili ni maradhi ya kiwiliwili, maradhi ya tatu ni maradhi ya roho. Haya maradhi yote yanashambulia mwili. Maradhi yakikupata yanahusiana na akili, kiwiliwili hakisalimiki wala roho haisalimiki au nafsi haisalimiki. Lakini pia ukipatwa na maradhi ya kiwiliwili, akili haisalimiki, lakini pia na roho au nafsi haisalimiki. Lakini pia ukishikwa na maradhi ya nafsi, maradhi ya roho, akili haisalimiki, lakini na kiwiliwili hakisalimiki. Maradhi ya akili ni kupayuka, kuchanganyikiwa. Mtu akiwa hayuko sawa akili yake, mwili hausalimiki. Anaweza akauweka mwili wake juani, anaweza akajipigiza, kwa hiyo hata roho itakuwa inamwenda mbio. Lakini pia maradhi ya kiwiliwili ama ni maradhi mengi zaidi: kuumwa kichwa, kuumwa presha, kuumwa sukari, kuumwa sijui vidonda vya tumbo, homa, malaria, typhoid na maradhi yote kwa ujumla, ikiwemo maradhi ya ukimwi na kadhalika, TB hivyo. Lakini wachilia mbali yote, kuna maradhi yanaitwa maradhi ya roho, maradhi ya nafsi. Na maradhi ya nafsi ni maradhi giza. Haya maradhi giza ni maradhi ambayo hayaonekani na wala hayatibiki hospitalini. Maradhi haya hayaonekani na hayatibiki hospitalini, lakini athari yake inaonesha mtu anauma maradhi ya kiwiliwili. Mtu anaweza akawa na maradhi ya pressure inapanda mpaka 200, lakini hospitalini haonekani ugonjwa. Mtu anaweza akawa na maradhi ya homa kweli kweli, lakini hospitalini haonekani hata malaria, lakini anauma. Na maradhi ya kishetani ni maradhi ambayo yanasumbua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli ni mtihani, tena sio mtihani mdogo, ni mtihani mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu atusafishe. Kwa kweli maradhi haya ya roho sasa hivi yamepanda chati. Haya maradhi ya roho yana mafungu manne, ambayo kundi la mwanzo ni majini, kundi la pili ni uchawi, kundi la tatu ni kijicho, kundi la nne ni hasadi. Haya maradhi haya hivi sasa kila siku yanapandikiza mpaka maradhi ya kawaida. Mtu anaweza akaonekana na ukimwi. Wako watu wanaonekana na maradhi ya ukimwi, leo akipimwa anaonekana ukimwi upo, kesho akipimwa ukimwi hakuna, lakini kumbe ni ishu ya maibilisi tu, ni ishu ya maibilisi ndo inaosumbua. Basi inshallah kheri. Sasa leo itabidi tupate dawa ambazo zinasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza, majumbani mwetu tujitahidi nyumba zetu tuzilinde kwa duau. Usome Ayatu Kursi. Ayatu Kursi zinasaidia sana kwa ajili ya kuzikinga nyumba zetu na dua zote ambazo zinafaa kuhifadhi nyumba. Lakini pia sehemu zetu za biashara tufungue na dua. Fungua mlango wako wa duka, soma suratu Yasin. Sasa sambamba na hayo, wote hatujui soma, na hata anayeweza soma hakuna ziada mbovu. Soma alafu tumia miti ambayo harufu zake mashetani hawapendi. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siri kubwa, ametengeneza shab, miti au tiba za asili. Ndani yake kuna miti majini hawapatani nayo kabisa. Kuna mti ambayo hii dawa tunaita wikayati jini. Ni dawa nzuri ya kufukuza wachawi, majini na hasadi, hizo nuksi. Husda ndani ya nyumba pia huweka kinga dukani, shambani na kwenye biashara. Pia ni kinga kamili ya matatizo ya nguvu za giza. Anaweza akaja hasidi ndani ya nyumbani mwako, Amekaa kwenye kile kiti chako akaihusudu vizuri sebule yako, huu mtihani. Nyumba inaweza ikawa na mijusi kafiri, mahasidi watupu. Inaweza ikawa na wadudu kama nyoka, inaweza ikawa na nge, inaweza ikawa na nyenyere wale wa kichawi. Yani kila siku usiku mnawaona wanaingia makundi. Hii dawa ni mujarabu, ina option tatu, haina tabu matumizi. Waweza ukaimwaga tu khalas, au waweza ukaipigia deki ukatia kwa maji ukadeki nyumba nzima, au unaweza pia ukachoma ule moshi wake ukaenea. Si hivyo tu, chombo pia itakiwa mtu akipata chombo aombe dua. Mimi vyombo vyangu vyote nilivyopata niliombea dua. Dua yake ni ile dua ya kuolea bibi harusi. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Shika kwenye injini pale, somea bajaji yako, somea pikipiki, inshallah haitoibiwa na hesabu italeta, kwa sababu itatizamwa na wengi. Maanake gari ikipita siku hizi haitwi gari, wa mnyama huyo. Kesho anakuwa mnyama kweli, anakumeza. Sasa kuna vyombo kila siku ajali, tairi mpya pancha, majanga kila leo, nakuta zimetizamwa na hasadi. Sawa eh? Zimetizamwa na hasadi. Basi huwa mtu akija na daladala yake makelele mengi, na nenda kaioshee na hii. Kwa mtu wa bodaboda, njoeni mchukue hii. Watu wa majumbani, milango hiyo ya biashara imekuwa migumu, hii dawa inasaidia kinga na inasaidia kurufaisha masala ya tijarati. Sawa eh? Mambo ya kibiashara. Kwa hiyo si ushirikina bali ni asbabu. Wajalna kulla shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo huaga hatii gia namba moja, anataka we mwenyewe ndio utie gia namba moja. Gia ya kuondokea unaweka wewe, afu yeye gia ya kuchanganya namba mbili anaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkal, kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuja mtu mmoja msikitini, kaacha mnyama ala ahdi Rasulillah, kamwacha nje. Mtume kaambia umemfunga? Ambia tawakkaltu ala Allah. Mtume kaambia kamfunge afu mtegemee Allah. Sawa eh? Kamfunge kwanza afu mtegemee Allah. Na wewe inshallah funga milango, fanya kila kitu, weka na hizi dawa ndani. Usifanye unajua afu unaungua jua. Ake watu wengi wakiharibikiwa ndo anakuja. Na hawa wengi sana, shekhe mimi nilikuwa sijui. Tena mtu anasema shekhe nilikuwa siamini, nilikuwa siendi kwa mganga wala siendi kwa shehe yoyote. Hasa wanaume wagumu sana katika tiba. Kwa waganga kweli usiende, hata si hatukushauri. Lakini wabishi, mkewe anaumwambia haina haja, ajisomee mwenyewe. Unajisomea nini? Mtu anaangamia. Kuna mzee wetu maskini ni marhumu, Mungu amnawirishie kaburi lake. Mke wake alikuwa na matatizo sana. Tena mke wake mchaji Mungu, lakini ana mtihani wa mashetani anamshika. Na haya mashetani kuingia watu fikiri imeanza leo, tokea zama za maimamu, tokea zama za masahaba hii hali ipo, sio leo haya. Kwa hiyo leo tunaakilisha tu. Msiwasikie wanaobwatabwata sana katika mitandao, wanabwata kidogo wapo. Kila mmoja akijisikia ndio hivyo. Siku hizi alfununu junun, aljununu funun. Wendazimu na sampuli nyingi, watu wana matatizo bana. Huwezi kuwakanya watu wakaacha kufanya tiba. Sio kila tiba ni ushirikina tu. Wewe sikiliza tu utakwenda na maji. Wao wanabwata alafu kimya kimya wanakuja. Na tuna ushahidi na wao wengi tu. Na hawakatai. Mtu utamkuta anaharamisha wazi wazi rukia, lakini kwa Sheikh Othman hakatiki na familia yake. Mara kaja dada yake, wewe unafanyia watu khiana wewe. Yakikukuta sawa eh? Angalia hali yako, pambana na hali yako. Sasa huyu mkewe alikuwa na matatizo haya mengi. Haya, sikiliza sasa. Anahisi kama pweza kamvaa mwilini, mama na hijabu zake. Anaambia mumewe, mimi nitaka niende kwa Sheikh Othman kutibiwa. Akamwambia fanya adhkari tu. Sheikh mwenyewe kafungua kiwanda cha ramli. Anamwambia hivi. Sawa. Mwisho kabisa akamwambia, wewe inaonekana una maradhi ya ajabu wewe. Kwani wewe una maradhi ya ajabu? Maradhi gani unaniambia? Ndo nasikia hivyo mimi.
Mwenyezi Mungu kanipa mtihani. Haya, mama akienda kwenye mkusanyiko mara anadondoka chini na hijabu zake. Siku moja anapita sehemu Wakristo wapiga piga kelele zao, hey, Yesu, amen. Unajua mashetani hawataki kufokewa fokewa. Asema vikamlimo asema ya Rabbi, ukiambiwa nitadondoka hapa. Allah alivyo nistiri. Siku hiyo nikaanza kuvunja taa ya mume wangu, kaenda mpaka kwa Sheikh Othman. Sasa unampatisha mtu madhambi, asema mimi ndo ninaumwa. Yeye akija tu toa nguo ni starehe, wewe unazitumia starehe, nihudumie. Kama una hela sema, taenda hata kuomba yule Muislamu mwenzetu. Kwa hiyo nikamtibia akapona, mwisho anasema kwa hiyo ulikuja bila taa ya mumeo. Nikamwambia sasa kamfahamisha umepona. Sasa mimi namudu nitamwambia. Ah, shehe achana naye tu. Tamam. Kwa hiyo dawa hii kinga. La pili, stories zisiwe nyingi sana. Kuna dawa hii nifungue uione. Dawa naipenda hii. Hii inaitwa Dhihabu Rijza Shaitani. Hii dawa hii hutoa uchawi wote tumboni. Hutoa sumu za kawaida mwilini, zile sumu zile. Hutoa mafuta na kupunguza uzito, hutoa ganzi na kuwaka moto miguu au kichwani, miguu kiuchawi. Hutoa jini mchafu na hasadi. Hii dawa hii ni dawa ina maajabu. Yaani zile dawa zilizokusanywa ndani yake, zile dawa zake ni vidonge 41 keshi. Dawa 41. Sawa? Mpaka habat mulku kwa mbali imo ndani yake. Kamun abyadh, kamun aswad ndani yake imo. Ina vitu vingi sana nilivitaja nyumani. Hii dawa bwana, kwanza mtu ambaye hapati choo anapata muda huo huo. Mtu ambaye ana gesi tumboni kwishilia mbali. Lakini mtu ambaye ana hayo mashetani au ana uchawi tumboni, namtegemea Allah na hizi dawa nzuri. Lakini katika dawa ambazo tunaziamini kwa kuondosha uchawi haraka sana hii. Wamama wengi wa Zanzibari wameitumia hii dawa, wamefurahi, na kuna watu wengi wanaipenda sana hii dawa, miongoni mwao mimi hapa. Alafu nilikuwa sijajua bwana, na nguvu za kiume bwana inaongeza. Yaani dawa ya kichawi imechanganywa vitu vingi. Unajua bwana, Waarabu wana dawa nyingi sana bwana. Hizi dawa za Kiarabu tuache kuzichumia zambi, lakini ni dawa. Basi dawa hii matumbo makubwa asopenda pia, hizi ndi tiba yake. Na mbegu za maparachichi, yani imechanganywa vitu 41 keshi. Nimeichanganya mimi hii dawa nzuri kweli kweli. Sasa unywaji wake, mtu anatumia kidonge kimoja tu, hichi kimoja tu, kila baada ya siku 3. Yule mtu ambaye anapayuka, yani ukimwona mtu hamumshiki, hashikiki, ana mashetani, anapayuka, anafanya fujo, mpe hichi kidonge tu. Huyo unamkamata kama kuku alomwagiwa maji. Kimya. Sawa eh? Ukimwona mtu ana wasiwasi ule usoisha, wahaka, mpe hichi kimoja tu. Ukiona mtu umemfanyia ruqya sana, hata wale wanaofanya wenye zawia za ruqya nawaambia, ukimwona mtu umemsomea sana ruqya, jini hatoki. Yaani jini ukimwona hatoki, kuna maslahi yake, kuna mzigo wa uchawi, anaona uchungu kuuacha. Na we usome mpaka uyeyuke, si mchezo. Waweza ukasoma peji mbili nzima inayeyusha kifungu kimoja cha uchawi. Sasa kuna mtu amerogezewa, amejaziwa gunia zima la uchawi, si mchezo. Sasa hii mimea hii shabu hii, basi akitumia hichi tu, basi mimi ndo mara nyingi hivyo, ili mtu mjue ana uchawi. Sipendi kuwataja watu, lakini hii mifano watajua, lakini si wataji, lazima tuwafichie siri. Yaani yuko mama anakuja hapa, sawa, we mama sawa, sitaji kabila yake, lakini ngeni. Basi huyu anasema ametembea karibia dunia nzima, mashehe wa nje wa ndani, kasomewa mpaka kufa. Sawa, yeye wasiwasi na biashara zake kila siku anazidi kuchemsha. Sawa, na biashara zipo katikati ya mji, lakini hakuna anayenunua. Wewe ushawahi kuona wapi sehemu kuna population kubwa ya watu? Basi tukamfanyia zile taratibu zetu za ruqya. Sisi tukishafanya, mwanzo tunakupima macho yako. Ukisomewa ayat kursi yasianze kuindicate, yatulizane. Yakiwa hayatulizani una mnyama.
Basi tukishasoma rukia tukimaliza, sasa tumemaliza rukia kama kawaida, kupima macho pa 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 pa. Yule mama asema, shekhe, mimi najua siponi. Nikamwambia hapa kwa sababu tunauona uchawi tukiupima utapona. Ndio njoo kesho kimya. Nikamwambia basi mtu huaga, si tunazo njia 9 za kupambana na vitu hivi. Hapa ndo kwanza tumetumia njia moja. Nakupa hizi dawa. Hichi unakimeza, baada ya siku 3 ndo unarudia tena. Sasa nakupa leo. Zikipita siku 3 usiku kunywa chengine, asubuhi yake njoo. Humu umefungwa wewe sihiri, ngumu kuondoka. Ukishakuja tu hapa basi. Siku hiyo anakuja. Tap, nikamwambia ziba jicho. Allahu la ilaha illa huwa al-hayy, kaona safi. Nikamwambia tap, ziba la pili. Allahu la ilaha illa. Nikamwambia kabla hujanihadisia yale uliokuwa ukiona hamna sasa hivi, ni kweli si kweli? Akamwambia shehe, kweli, sio ni ndoto. Mwepesi. Nikamwambia sasa unatakaje? Nikusomee ziada kama baraka tu au? Ah, nisomee. Nikamwambia ushapona. Sasa kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ya hii. Nikamwambia sasa wakati ulivyotumia hii dawa tumbo lilimengenya mengenya kidogo, ndivyo sivyo? Ehe. Nikamwambia kwa sababu ulikuwa una uchawi. Lakini ukimpa mtu mwenye uchawi kama mtoto mdogo, hasikii tumbo, hasikii kulegea, hasikii kutoka jasho. Ambia kweli, nimempa mume wangu. Nimempa mume wangu. Kanywa, akaniambia au niongeze cha pili. Yeye hasikii chochote. Huyu mwenzie huku ana vibrate, mara jasho, yani mtu mwenye uchawi utamuonea huruma vile anavyohangaika kutapatapa, nyama zinakuwa zinacheza mtu akitumia akiwa na sihiri, tumbo linatetemeka hivi.